Habari za Jumatatu, siku nzuri kabisa ambayo tunakutana kwenye Sports HQ ambayo inakuwa imejumuisha vitu vingi sana ambavyo vimetokea weekend na kuangalia mechi ya Kaiza Chiefs na Simba ambako ilifanyika katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam. Kuna mengi sana yamejitokeza mazuri kwa maana ya Simba kwa hatua ambayo wamefikia, lakini pia kuonesha mpira wa Tanzania unazidi kukua kwa aina gani. Lakini mbali na hayo yote, tumeona wachezaji namna ambavyo walijitoa, yes, kwenye mchezo huo na hata kufanikiwa kufika katika hatua hiyo ambayo wamefika. Walipoteza Afrika Kusini, lakini nyumbani wamefanikiwa kupata ushindi, ila wameshindwa kuqualify kwa maana ya kuenda katika hatua ya nusu fainali. Leo ningependa kuongea ama kuzungumza na wewe kuhusiana na hili ambalo ametweet Mo Dewji. Ametweet vitu mbalimbali, lakini kubwa ambalo limezua mjadala, tunaweza tukasema hivyo, ni mara baada ya kutweet na kusema kwamba Simba not only outplayed Kaiza Chiefs, we made them look mediocre. Unajua hii kauli ukiitafsiri kwa haraka haraka ama kwa mihemko unaweza ukapata ukakasi kwa namna ambavyo inaweza ikawa ina uzito wa aina hiyo, lakini mediocre ni below average, tunaweza tukasema hivyo, yani ni poor, yani ni kitu ambacho tunaweza tukasema yani hakija meet standards, yani hakija meet qualities. Sijui kama unanielewa yani. Kwa hiyo kila mtu anaweza akatafsiri kwa namna ambavyo yeye anajua, lakini kwa tafsiri tu ya kawaida, kwa namna ambavyo walipata matokeo mazuri mbele ya Kaiza Chiefs ambao walifanya vizuri Afrika Kusini, mtu unaweza ukatweet kitu chochote ambacho kinaweza kikatafsiriwa tofauti na watu wengine. Lakini all in all, tuseme tu kwamba kuna ile kauli kwamba mtu hutakiwi kufanya maamuzi wakati una hasira sana au hutakiwi kufanya maamuzi wakati una furaha sana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Mo Dewji alikuwa na furaha sana ambayo imepitiliza kuona kwamba wachezaji wake wameperform vizuri na kwa kiwango kile cha Kaiza Chiefs walichokionyesha, wanastahili labda sifa zote mbaya and all that, lakini kwa kiongozi kama yeye, kuna mmoja pia aliandika kusema kwamba bado hata kama hawajafuzu hatua ya nusu fainali, lakini anawafurahia wachezaji wake hivyo, na yani vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa. Kwa hiyo unaweza ukapata ukakasi kwa namna ambavyo wamelitumia neno mediocre, lakini pia unaweza ukasema kwamba ni kawaida tu kwa kiongozi labda kama Mo kulizungumza kwa sababu ya furaha aliyokuwa nayo. All in all, nawaachia nyinyi kama una maana tofauti na kile ambacho amekisema Mo Dewji, ama uko pamoja na wengine ambao tunaona ni kawaida tu, halina ubaya sana, lakini ukisema ulitafsiri mediocre kwa maana nyingine tofauti au mbaya zaidi, unaweza ukaona kwamba Mo Dewji amekosea.